Sumbeni kalutaye, sumbeni kalutaye, sumbeni kalutaye. Musa, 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 Musa,
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele.
Musa,
Naam.
umekubali kumuoa malkia wetu Warda kutoka ujinini na kuwa mke wako?
Ndiyo, nimekubali kumwoa malkia wenu Warda kutoka ujinini.
Yo mama yo, yo mama yo,
Malkia Warda, ni kweli umekubali kufunga ndoa na Musa awe mume wako wa maisha yako yote?
Ndiyo, nimekubali.
yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama.
Nisikilize wewe mchumba, toa kila kitu ulicho nacho kabla sijakupiga bisu la roho. Oya wewe mchumba, toa kila kitu ulicho nacho wewe. Vipi wewe mchumba wewe? Mwenyewe mzuri tu, mrembo tu. Mchumba wewe, unaingia kwenye anga za masela afu nafikiri tutakuacha kizembe kizembe. Toa na hili mbara. Tuma wewe. Au tukulandue. Muone. Vipi tuondoke?
Nye, rudisheni kila kitu cha huyu mama.
We kama nani?
Rudisheni kila kitu. Oya, rudisheni kabla sijachukua maamuzi magumu eh.
Oa, sisi tunamuelewa
Tunaelewana sio?
au tukufanye kama tulivyomfanya mwenzio?
Yo mama yo, yo mama yo, yo.
Vipi? Umeumia? Waje kujeruhi? Inuka. Pole sana.
Asante. Samahani kaka, kama utojali, nilikuwa naomba namba yako ya simu. Naomba nikuandikie namba yangu ili tupate kuzungumza zaidi.
Mazungumzo gani?
Ndio maana nikakuomba samahani kama hautojali.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yalele mama yo.
Unajua tumepewa kazi ngumu sana ya kumtafuta Malkia Warda. Sasa sijajua wewe hili jambo unalichukuliaje?
Ni kuondoa wasiwasi katika hilo, kwani mpaka mkuu kutuagiza ni anajua kabisa kama tunaweza kumrudisha Malkia Warda. Kwa hiyo ondoa wasiwasi katika hilo.
Sawa, mimi nitakuwa pamoja na wewe, ila kaa ukijua hili jambo gumu sana. Ngoja tujaribu itakuwaje.
Sawa. Vipi kuhusu mpango wetu?
Mpango wetu uko pale pale. Tutakapokutana na Warda tutajua tunafanyaje.
Sawa, lakini dunia ya wanadamu ni nzuri sana.
Ni nzuri sana, maana huku upangiwi kama sisi tunapopangiwa sehemu za kwenda. Huku unaenda sehemu yoyote unayoitaka wewe. Sasa sijajua umeongea hivyo kwa niaba gani kwako.
Nimetokea kuvutiwa na hii dunia, yaani haina mipaka, unaenda mahali popote unapotaka wewe mwenyewe.
Inamaanisha unataka kubaki katika hii dunia?
Hapana, sina maana hiyo, ila nimevutiwa na hii dunia. Ni dunia nzuri yenye kuvutia.
Wa mwanangu, leo umezingua mwanangu. Yaani mimi pale nimechojoa kila kitu mwanangu. Afu nakukabidhi wewe. Naamini kwamba mtu wangu wa nguvu ile kibosi bosi. Afu wewe unaacha kila kitu pale mwanangu. Je, mimi pale ningenetishwa mwanangu ndo ni dedi sasa ingekuwaje mwanangu?
Wewe mwenyewe hujaona mazingira yale. Mimi nilivyoona mambo yameenda ovyo mwanangu, nikaamua tukichenge.
Sema mwanangu leo umezingua sana. Bora basi ungeondoka hata na simu. We kila kitu umeacha pale. Haya nipatie sasa hivyo vitu mwanangu.
Oa, sikia. Najua leo tumekosea, ila siku nyingine haiwezi kujirudia tena hivyo.
Mwanangu umenizingua sana.
Yo mama yo,
Wae, wewe ndio binti tuliyomkaba kule?
Eh, mwanangu yeye.
Sasa vipi tena?
Basi nakuaje kalala hapa?
Hello baby, nimekumisi. Utamu wako ni zaidi ya ndizi kinywani. Kila uingizapo kichwa uvunguni mwangu najihisi kama niko peponi. Kama ni utamu wa karanga, basi kwa ufundi wako nakula na maganda. Natamani turudie mechi.
Maana umenifunga magoli mengi sana. Okay baby, bye. I love you.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yalele mama yo, yalele.
Jitokezeni, maana nishajua nyie na wakina nani.
Yo mama yo, yo mama yo.
Ewe Malkia, mtawala wa majini wa baharini, tumeagizwa na babako tuweze kuja kukuchukua, maana ulitoka katika utawala wetu wa baharini bila kumwaga mtu yeyote. Sasa tumeagizwa na babako tuweze kuja kuchukua na tuweze kurudi na wewe katika himaya yetu ya baharini.
Siwezi kurudi na nyie, maana babangu kashaniambia kwamba mama yangu yupo katika huu ulimwengu na ni binadamu. Hivyo basi siwezi kurudi mpaka pale ambapo nitakapomuona mama yangu.
Ina maana unakeuka amri ya mfalme? Ukitaka utaenda, usipotaka utaenda.
Yo mama yo.
Ewe jini mbuni, nishakwambia acha shobo. Unaona sasa kimekupata cha kukupata, ulichokitafuta umekipata, umekunwa kijana.
Mke wangu, unajua fika mimi ni mume wako wa ndoa, alafu kwa dharau na kiburi ulichokuwa nacho unasubutu kuongea na wanaume zako na mimi nikiwepo ndani. Sasa kwa usalama wako na usalama wangu mimi, tafadhali naomba nipatie hiyo simu, nipatie hiyo simu kwa sababu
Sikupatii.
naomba nipatie simu. Nimesema naomba nipatie simu. Tafadhali naomba nipatie hiyo simu kabla sijachukua uamuzi wowote baina yako na mimi. Naomba nipatie hiyo simu.
Sikupatii.
Nimesema naomba nipatie hiyo simu. Nimesema naomba nipatie hiyo simu.
Sikupatii. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Tuna miaka 3 sasa. Kula yetu shida, kuvaa shida, kulala shida. Wewe mwanaume wa aina gani? Angalia wenzangu nje, wameolewa wanaishi na ume zao, lakini wanavaa vizuri, wanapendeza. Angalia mimi ulivyonifuja. Wewe ni mwanaume aina gani?
Umepata ujasiri gani wa kunipiga mimi wako? Umepata ujasiri gani wa kunipiga mimi wako? Sawa. Nasema sawa.
Na ninavyokuambia hapa, nakupa masaa 3, naondoka. Nikirudi nikute talaka yangu.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yalele.
Unapendelea kukaa kwenye sehemu hizi?
Ndio, huwa napendelea kuja katika sehemu hizi, maana sehemu hizi ni sehemu ambayo iliyotulia sana, na sisi binadamu tunapitia magumu sana katika hii dunia, hivyo huwa napenda kuja kukaa sehemu hii kuondoa pia na msongo wa mawazo.
Yo mama yo.
Ujue unapitia changamoto kubwa sana wewe na mke wako. Kuna wanawake, baadhi ya wanawake wengine wanakuwa sio wavumilivu, hawana subra katika ndoa. Maana kwenye ndoa kunahitajika uvumilivu wa hali ya juu sana. Na kuna baadhi ya wanawake ambao kwenye ndoa wanavumilia kwa kila changamoto ambao wanakutana nayo. Maana wale wasichana ambao hawana uvumilivu ni wale wasichana ambao wametawaliwa na tamaa, imewatawala.
Okay, ni sawa, lakini wewe umejuaje kama mimi napitia changamoto kuhusu mke wangu, na ikiwa sijawahi kukuambia chochote kuhusu mke wangu?
Yo mama yo.
Tuachane na hayo.
Ni sawa. Kuna wakati mwingine huwa natamani sana kupata mtu ambaye tunaweza tukashauriana kwa hili na lile, ili kuniweka katika usawa na kunitoa msongo wa mawazo. Kama tukashauriana, tukatoana mawazo hapa na pale, huenda na mimi nikarudi katika hali kama walizokuwa nazo wenzangu.
Yo mama yo.
Sawa, mimi ninaweza nikawa nakushauri kwa vitu vingi, lakini nitakutafuta kwa muda mwingine ili tushauriane zaidi, maana hilo jambo linabidi tufanyie uchunguzi ili niweze kukushauri kuhusu mke wako.
Okay, sawa.
Yo mama yo. Yo mama yo. Yo mama.
Wewe ni nani? Na nimewezaje kufika sehemu kama hii?
Haupaswi kujua mimi ni nani, ila kwa kuwa unataka kujua mimi ni nani, nitakwambia. Masaa kadhaa yaliyopita uliuawa na jini mwenye nguvu zaidi yangu, na wewe ulikufa na nimefufua kutoka wafu. Na lengo la kukufufua, nataka nitumie kivuli chako kufanyia kazi yangu, na endapo nitafanikisha jambo langu kupitia kivuli chako, nitakuacha uwe huru katika hii dunia. Je, upo tayari?
Hapana, sipo tayari.
Yo mama yo. Yo mama yo.
Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada!
Mariam, umelala sana Muda mrefu na unatamani sana kuona ulimwengu. Sasa leo nakurudisha ulimwenguni. Nimekufufua kwa kazi moja, uje unitumikie na uniusudu, na kila hatua utakayokuwa unapiga unaniletea taarifa. Nataka umuue Malkia Warda.
Sawa, nimekuelewa. Tafanya kazi yako kama unavyotaka. Tamwangamiza Malkia Warda, lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Kishamaliza kazi yako, naomba unitafutie mwili mmoja wa mwanadamu niweze kuishi ndani yake.
Takufanyia zaidi ya hicho unachokitaka.
Sawa.
Yo mama yo.
Shoga yangu wapi tena?
Naenda hapo mbele shoga yangu. Vipi shwari?
Oh, tena hujawahi kukulia kiguu na njia. Shoga yangu mimi sina ubuyu. Ile issue yetu ile tulikuwa tunaongea siku unakumbuka? Mambo imetiki.
We,
dadangu kaachika. Kaachika shoga yako uko nyumbani nimemwacha yuko anapika ugali.
Nuru.
Nuru huyu huyu dadangu mimi kaachika.
Nuru.
Na hataki hata kumsikia wewe bwanake. Na hapo nakwambia anadai talaka. Hizi siku sio nyingi bwanake analeta talaka. Hataki hata kumsikia.
Yaani hapa, yani nimefurahi shoga yangu. Unajua kufurahi? Yaani nimefurahi. Yaani wewe ukipewa kazi, yani nenda hivi.
Yule shombovu yule.
Yaani afadhali siku ya ndoa yake anajishaua. Oh, sijui nimeolewa, sijui nini. Sasa hivi acha aje na siku yetu tuungane, aonje joto la jiwe. Kiko wapi?
Sitaki hata kukumbuka na yale mashindo aliyokuwa amepaka tafikiri jikahaba.
Hey, yani asante sana, shukuru shoga yangu, yani wewe umenifurahisha mimi. Hey, yani hata sijui nikwambieje.
Ah, nimekufurahisha unanipa nini? Uelewi nini na wewe?
Tulia. Nina mchongo baadaye.
Wapi tena?
Naisha. Baadaye nitakupigia, jiandae. Leo tunatoka.
Basi mimi sasa hivi ngoja niende kwa shemeji yako, nimepata vidanga hapo.
Basi poa, baadaye.
Haya poa.
Na kwa nini umeamua kunitia sehemu hii? Hapa si makaburini?
Hapa mbona ni sehemu salama na ni sehemu sahihi sana ya kuongea maongezi yangu mimi na wewe, na ni sehemu ambayo imetulia, tulivu ya kufanya maongezi.
Okay, niambie.
Kwa ule uchunguzi ambao ulinipa nikufanyia uchunguzi na ule ushauri wako ambao ulinipa,
Kwamba nikufanyie uchunguzi kuhusu mke wako. Nimeshakufanyia uchunguzi tayari, chunguza, kwa sababu ni mwanamke ambayo kwa jinsi ulivyonielezea ni mwanamke ambaye anakupa maumivu, anakunyanyasa. Hivyo sijaona sababu ya kuwa na yeye sana, kwa sababu mimi nipo na nakupa machaguzi haya mawili, uchague kwamba mimi au huyo mke wako. Maana mimi toka siku ya kwanza nilivyokuona nilitokea kuvutiwa sana na wewe, kwa maanisha nakupenda sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe, kwani ni muda mrefu sana sijakutana na wewe.
Nimefurahi pia, kwani ni muda mrefu toka umetoka ujinini.
Sawa. Na umefuata nini huku duniani? Maana si rahisi baba kuachia majini yake kuja huku duniani.
Ametuagiza tuweze kumfuatilia Malkia, kwani Malkia amekimbia katika himaya ya ujini na kuja huku duniani kumtafuta mama yake mzazi.
Sasa nahisi ndoto yangu ya zamani inaenda kutimia. Ni kweli. Sasa hakikisha unashawishi majini yote hapa duniani kumtafuta Malkia, hakikisha mnamuua ili nipate kurithi kiti cha ufalme.
Sawa mkuu, tutafanya kama ulivyoagiza.
Yo mama yo, yo mama yo.
Karibu. Karibu, pita, mlango uko wazi. Karibu.
Najua unashangaa juu ya ujio wangu.
Ndiyo, lazima nishangae, maana sijakuelekeza sehemu unayoishi. Na umepajuaje hapa?
Hii dunia ni ndogo sana, na ukihitaji kufahamu mtu anapoishi au anapokaa ni rahisi sana pale ambapo utakapohitaji kupajua.
Sawa, karibu.
Asante. Vipi? Lile swala ambalo nilikwambia juzi, mbona naona kimya, hujanipa jibu lolote kuhusu kunioa mimi.
Sikiliza nikwambie, hapo unaponiona napitia katika wakati mgumu sana kuhusiana na mke wangu, na unajua kabisa fika kwamba mke wangu hayupo, alafu tena unaniletea mambo ya kusema kwamba kuoana mimi na wewe. Unajua bado hujanikaa akilini.
Huyo mke wako ambaye unamuita mke wako anapanga mipango ya ndoa na mwanaume mwingine.
Sikia, unajua sijaelewa. Hebu rudia kwamba anapanga mipango ya ndoa na mwanaume mwingine.
Kitu ambacho hujakielewa.
Na wewe umejua nini kusema kuhusikana na mke wangu mpaka ujue kusema kwamba mke wangu anapanga mipango na mwanaume mwingine ili kufunga ndoa? Wewe umelijuaje hilo swala? Na mke wangu umemjua vipi?
Ndio maana kauli yangu ya mwanzo kabisa nilikwambia kwamba hii dunia ni ndogo sana, na ukitaka kufahamu mtu anapoishi au anapokaa ni rahisi sana. Toka siku ya kwanza nilipokuona wewe, niligundua maisha yako yote pamoja wewe na mke wako, na mke wako namjua fika pamoja na dada yake, nakaa karibu nao, tuseme vitu vyote vinavyotokea navijua. Na vipi kuhusu lile jibu langu ambalo nimekuambia juzi?
Okay. Sawa, nimekuelewa, lakini nipe muda, nitalifanyia kazi. Tumeelewana?
Sawa, ila tu jitahidi sana, fikiria sana, maana mimi nakuhitaji sana kwenye maisha yangu, nakupenda sana.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo,